Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwar Online TV.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hadhara hizi ukisoma hizi Simtu Durar, Barzanji na vitabu vingi ambavyo vinavyoendesha hadhara hizi, utapata jawabu kwamba maksudio makubwa ni jamii imwelewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu, ukisoma upande wa vitabu vya Kiislamu, wanawazuoni wa Kiislamu wamemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye bora katika huu ulimwengu na hakujapatikana bora zaidi kuliko Mtume Muhammad. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudaluhu fi ilmin wala karam. Amezidi Mtume Muhammad mitume wote katika ilmu na utukufu, na wala hawamkaribii. Amewazidi mitume wote katika umbile na tabia, na wala hawamkaribii katika ilmu na utukufu. Al-Qadhi Iyadh katika kitabu chake cha Ash-Shifa anamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa habari ya mnukuu Wahab bin Munabbih, kwamba Wahab bin Munabbih katika kitabu hicho anasema, nimesoma vitabu 71 nikakuta ndani ya vitabu vyote hivyo kwamba hakuna mwenye akili zaidi katika ulimwengu kuliko Mtume Muhammad. Lakini ukisoma pia katika vitabu visivyokuwa vya Kiislamu, wasomi wa fani mbalimbali katika ulimwengu zisizokuwa wasiokuwa Waislamu pia wamemtangaza Mtume Muhammad kwamba ndiye bora zaidi wa watu katika huu ulimwengu, hajapatikana mbora kuliko huyo na hatopatikana mbora kuliko huyo.
Sallu ala nabi.
Nitakupeni mfano katika upande huo ni mtu mmoja aliyeandika kitabu ambacho ameorodhesha watu 100 tangu ulimwengu uumbwe, ambao yeye anaamini ndio wenye akili sana katika ulimwengu. Kiongozi wao aliyemfanya ni Mtume Muhammad. Na huyu bwana ni Marekani, si Muislamu, Michael Hart. Tena katika kitabu chake anasema, my choice of Muhammad to lead the list of most influential persons may surprise some readers and questioned by others, kwamba uamuzi wangu wa kumchagua Mtume Muhammad kuongoza orodha ya watu mashuhuri walioleta mchango mkubwa katika ulimwengu inaweza kuwashangaza wengi na kuulizwa na watu wengi, lakini mwisho analeta natija akisema, lakini yeye ndiye mtu pekee katika ulimwengu wa kihistoria ambaye aliyefanikiwa, ambaye ni mafanikio ya juu katika ulimwengu wa kisekula, ulimwengu usiokuwa wa kidini na ulimwengu uliokuwa wa kidini. Baada ya kuyasema haya, nini natija ya maneno haya kwenye hadhara hii?
Na tija kubwa tumeizungumza akili tu ya Mtume Muhammad kwamba ndio akili kubwa, lakini ukichunguza sasa utaona Mtume Muhammad katika ulimwengu yeye hakuwa mjenzi wa vitu, alikuwa mjenzi wa watu, kuonyesha katika ulimwengu kutambulika zaidi kwamba ni mtu wa maana ni kuwajenga watu zaidi kuliko kujenga vitu. Kwa alhadhirina tu tunawajenga watu, ulimwengu utatutambua kama alivyotambulika Mtume. Tusing'ang'anie kujenga vitu. Lakini kwa nini Mtume alijenga watu? Hakushughulika na kujenga vitu, sababu Mtume mpaka anaondoka Maka hakuna barabara ya lami. Lakini ulimwengu wa watu wanaoambiwa wameendelea, wenye maendeleo makubwa katika ulimwengu, kila unayemsoma kuhusu Mtume Muhammad asema hakuna kama huyu, kuonyesha kwamba anayezingatiwa katika ulimwengu ni yule mwenye kujenga watu, sio vitu. Lakini la pili, taarifu hii sasa inakusaidia jambo lingine, kwamba katika ulimwengu mwenye akili ni yule anayejali zaidi kunufaika kuliko kupata, kwa sababu unaweza ukapata vingi lakini usinufaike. Kwa hiyo Mtume Muhammad aliandaa watu ambao watanufaika na ulimwengu, sio watakaopata ulimwengu. Sio kama naeleweka vizuri? Sasa kuna kunufaika na kupata. Unaweza ukapata kila kitu. Nakupa mfano mdogo tu. Ikiwa kuna maradhi mathalan ya sukari, alafu ukawekewa vitu unavyovitamani, unatamani soda, unatamani nini, unatamani vyote vya sukari sukari, pale utakuwa umepata, lakini hukunufaika navyo. Lakini jambo la tatu, tunapata natija gani nyingine katika hadhara hii? Natija nyingine tunayoipata, kumbe akili ni ukamilifu wa kushikamana na sheria za Mungu. Mwenye akili ni yule aliyoshikamana vizuri na sheria za Mungu. Ndio maana ulimwengu wa kisekula na ulimwengu wa Kiislamu wamekubaliana, huyu bingwa wa tabia nzuri, bingwa kushikamana na sheria za Mungu, Mtume Muhammad ndio mwenye akili kuliko watu wote. Kwa natija tunaipata ni kwamba mwenye akili ni yule ambaye ameshikamana vizuri na sheria za Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Na pia ibara hii inatuambia mwenye akili sio yule aliyetengeneza kitu kwa sura hiyo. Hata kutengeneza ndege sio akili, hata kutengeneza simu sio akili, hata kutengeneza gari si matokeo ya akili bora. Vinginevyo hawa waliotengeneza magari, madege, wasingemtambua Mtume kama ndiye mwenye akili sana. Lakini pili, si mnajua mwanadamu kuna kitu ambacho mdudu au mnyama anaweza akatengeneza na binadamu asiweze. Nyuki anatengeneza asali, kuna mwanadamu anaweza kutengeneza asali? Sasa kama kutengeneza ni akili, nyuki ana akili kuliko binadamu. Lakini mwingine anasema kwamba akili labda ni kufaulu sana mitihani, pia sio. Ule ni wingi wa kumbukumbu, sio akili. Ni kumbukumbu nyingi tu ndio unaweza ukapata A nyingi, B nyingi, lakini ile sio akili. Akili, kipimo cha akili ni tabia. Ndio maana Mtume akawa ni bingwa wa tabia njema. Tukikuona unaweza kuishi na kila mtu katika jamii, ni dalili kwamba wewe una tabia nzuri sana. Yuko daktari mmoja, namaliza, dokta bingwa, alikuwa ni profesa katika moja ya hospitali zetu kubwa hapa Tanzania.
Yule daktari ilikuwa hakuna mfano wake katika operation, na anasifika kwamba ana akili nyingi sana. Lakini kwa naambia watu huyu ana akili. Kwa nini? Kwa sababu huwa tabia yake aweza akafanya operation mpaka kwanza kalewa, lakini akishamaliza anaweza akajisaidia haja ndogo mbele za watu. Huyo hana akili, ana maarifa tu ya kufanya kazi yake kama nyuki alivyokuwa na maarifa ya kutoa asali. Kwa sura hiyo basi, mtu mwenye akili ni yule ambaye ana matokeo chanya katika ulimwengu, na matokeo chanya tumeona ni kuifuata dini kwa ukamilifu. Tushikeni Mtume Muhammad, kwa sababu waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajid, ambaye Mtume Muhammad atakuwa ndo nusura yake, atamfanya ndo nusura yake. Akikutana na simba ndani ya vichaka vyake, basi yule simba atajificha au atamkimbia yule bwana ambaye ameshikamana na Mtume Muhammad. Tumalizie ibara kuiweka vizuri kwamba kwa nini Busiri ataje simba vichakani? Ni kwamba simba anakuwa mkali sana akiwa kichakani. Ndio maana ni vizuri sana kuogopa chaka la simba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.